Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripota wako ni Malongo Mbeho na ripoti kutoka Tabora. Kuna taarifa ya mwili wa marehemu ambaye alifariki tarehe 30 mwezi wa 11 na mwili ule uliagwa tarehe 1 huko wilayani Kaliua katika kitongoji cha King'wangoko Kona 4, na ukasafirishwa tarehe 1 hiyo majira ya saa 1 jioni kuelekea Kahama kwa ajili ya maziko. Lakini kwa taarifa ambayo imestajabisha kila mmoja ni kwamba tarehe 2 wakati wanajiandaa kwa ajili ya maziko huko Kahama, mwili ukaonekana Kaliua tena kitandani ambapo ulipokuwa, eneo ambalo uliagwa mwili huo, na kila mtu akashangaa. Kwa hiyo watu walikwenda kushuhudia, na mwenyekiti wa kitongoji hicho Saidi Nzogola yeye alimpigia simu mwenyekiti wa kijiji cha Kona 4 kwa ajili ya kuweza kufahamu kwamba ni kweli mwili haupo kwenye lile jeneza, na wao walithibitisha mwili haupo. Kwa hiyo wote wakawa wanashangaa, na ndugu wa marehemu pamoja na mwenyekiti ambaye alisindikiza mwili huo wakaanza safari ya kutoka Kahama kurudi Kaliua Tabora kwa ajili ya kufuata ule mwili tena. Na walipofika Kaliua walikuta kweli mwili upo ndani, na waliwasihi tu wananchi kwamba wanawashukuru na kuwapa pole. Wakauchukua tena ule mwili majira ya saa 1 jioni kuelekea Kahama kwa ajili ya maziko. Hili limetufanya tumtafute mwenyekiti wa kitongoji cha King'wangoko Saidi Nzogora, ambapo tukio hilo la mwili kurudi katika mazingira ya kutatanisha. Huyu hapa Saidi Nzogora, mwenyekiti wa kitongoji cha King'wangoko.
Taharuki ilitokea hivyo kwamba tangia jana hiyo ya kukuta mwili humo ndani, ilibidi tufuatilie kwa wanandugu. Na uzuri sasa, wakati wanasafirisha juzi, mwenyekiti wa kijiji alienda nao. Baada ya kufika kule kwa jana kitu kama saa 4 hivi asubuhi, wakanipigia simu nyumbani, ikabidi niende kushuhudia na nikakuta ni hivyo. Lakini watu wakawa wamejitokeza wengi, tukatoa taarifa kituo cha polisi, tukatoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji pamoja na wakata wote, tukawa tuko pale tukashuhudia. Nikampigia simu sasa mwenyekiti aliyoenda na mwili, na ikabidi ashangae, na yeye akawaambia wanandugu, walipoenda kuangalia kwenye jeneza kweli hawakukuta mwili ule. Ndio ilikuwa hivyo.
Na wao wakati wanaondoka waliondoka wameubeba kabisa mwili.
Waliondoka walibeba, kwa sababu hata mwanandugu ambaye ni kaka yake ni mtu kutoka tumbo moja alishuhudia wakiingiza kwenye jeneza. Sasa baada ya kufika kule na wao ikabidi wajishangae sana. Lakini walikaa tena jioni hiyo kwenye muda wa saa 12 hivi wakawa wamefika, wakachukua mwili. Ikabidi wawashukuru tu wananchi kulingana na jinsi walivyosumbuka, hapakuwa na maneno ya aina yoyote. Wakawakabidhi mwili wao wakawa wameondoka kitu kama saa 1 hivi.
Aise, na mpaka sasa hivi hakuna shida.
Hakuna shida, hatujapata taarifa yoyote, na ilikuwa ni kweli, wala sio kusema ni kubahatisha.
Na matukio yaliwahi kutokea kweli tukio la hivi huko?
Kwa kweli bado halijatokea, hii ndiyo mara ya kwanza.
Kwani kulikuwa na ugomvi wowote kati ya familia iliyo ya marehemu na ambayo ilikuwa imeoa?
Kwa mwanzo kabla halijatokea tatizo hili, walikuwa wanadai mahari kwamba alikuwa hajakosa shilingi milioni 1.5, basi zikawa zimekosekana, lakini baadaye wakasema wamesameheana, wachangiane gharama ya jeneza na gari, wakachangiana wakawa wameondoka. Gharama ya jeneza lilikuwa lina gari ilikuwa inagharimu shilingi 250,000. Yule mama akatoa 125,000. Kwenye jeneza wakawa wanadai shilingi 70,000. Yule mama akawa amechangia 35, basi yakawa yameisha.
Na kilichosababisha kifo?
Ilikuwa ni sumu. Baada ya daktari kupima ikaonekana kweli ni sumu.
Alikunywa tu kwa kutaka au alikuwa na ugomvi?
Ugomvi ulikuwa kama haupo, lakini yule marehemu alikuwa anadai apewe nauli arudi nyumbani kwao. Lakini akawa anazungumza na dada na mdogo wake kwamba mrushie nauli arudi. Mdogo wake akawa anamjibu kwamba hawezi kutoa nauli wakati yeye ameolewa. Hayo ni maelezo sasa ya shemeji yake ambaye alikuwa anatumia simu yake, lakini bado mume wake akawa anaongea na dada yake. Walipokuwa wanaongea akamwambia basi mimi nitajiandaa nikupe nauli, ambayo ilikuwa ni usiku. Akamwambia siwezi nikatafuta nauli sasa hivi, kesho asubuhi tutafanya taratibu upate nauli ambayo ni Jumanne yake. Sasa alikuwa anadai.
Sasa alipoondoka yule mwanaume, yule mama ndiye akachukua hatua ya kwenda kutafuta madawa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Mimi ni Malongo Mbeho.